Sabri Zamil Almendhry.
Mwenye kuuawa kwa kumtetea mke wake, huyo ni shahidi hapo. Pigana nao uwawe, lakini wamtoa mke, no, wewe si mume tena wewe. Qala fa idha i'tudiya ala al-insani fi malihi au huramihi au nafsihi falahu an yudafi'a. Mtu akifanyiwa uadui kwa mali yake au heshima yake au nafsi yake, yajuzu kujitetea huyo, yajuzu kujitetea. Fa idha i'tudiya ala al-insani fi malihi au huramihi au hurmatihi au nafsihi falahu an yudafia, yeye yajuzu kujitetea. Wa billati hiya ahsan, anajitetea kwa jambo ambalo ni zuri sana. La yaksidu alqatla, hakusudii kumuua, hakusudii kumuua, anakusudia kujitetea. Yadfa'u billati hiya ahsan, anajitetea kwa jambo ambalo ni zuri sana. Fa idha adda al-amru ila an yaqtulahu fa innahu fi hadhihi alhala la yahtamu biqatlihi, ikipelekea jambo lenyewe kwamba amuue huyo mtu, fa innahu fi hadhihi alhala la yahtamu biqatlihi, yeye katika hali hii asitilie umuhimu kumuua. Yeye umuhimu wake ni kuitetea nafsi yake, sio umuhimu wake kumuua. Wa in kutila, akiuawa, fahuwa shahid, yeye ni shahidi sababu anaitetea nafsi yake. Faddifau anil mali wa anil irdi wa anil nafsi fi mithli hadhihi alahwal ajaza ash-shari'u lilmu'tada alayhi an yudafia an nafsihi wa malihi wa huramihi. Anasema faddifau anil mali, kuitetea mali, wa anil irdi, na kuitetea heshima, wa anil nafsi, na kuitetea mtu nafsi yake, fi mithli hadhihi alahwal, katika mfano wa hali hizi, ajaza ash-shari'u lilmu'tada alayhi an yudafia an nafsihi wa malihi wa huramihi. Mtume sallam amejuzisha kwa mwenye kufanyiwa uadui aitetee nafsi yake, aitetee mali yake, atetee heshima yake. Bal aujaba ba'dhu ulamai ad-difaa anil hurumat, bali wamelazimisha baadhi ya maulamaa kuzitetea hizi heshima, zaujatihi, mke wake, ukhtihi, dada yake, an harimihi, kutetea kila kitu ambacho ni haramu kuvunjiwa heshima, akitetee. Yajibu alaihi an yudafia an dhalik, ni lazima, ni jambo la lazima kutetea hivyo, kutetea vitu ambavyo ni haramu kuvunjiwa heshima. Mke, dadako, mamako, khalati yako, hivi ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unakataa vivunjiwe heshima. Sasa huwezi ukakubali kwamba achukueni, lazima pale upigane mpaka uwawe. Kama ni kuuawa, kuue pale pale. Hata wakikuvunja mkono mmoja, pigana na mkono mwingine. Ndiyo, ni heshima yako ile, unavunjiwa heshima mbele yako. Hivi ndio Uislamu unavyosema. Uislamu si kitu dhaifu bwana. Uislamu sio kitu dhaifu, hauna udhaifu Uislamu. Almu'minu alqawiyyu, Mtume anasema almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini aldha'if wa fi kullin khair. Muislamu mwenye nguvu ni bora kuliko Muislamu dhaifu. Nguvu za kila kitu, nguvu za imani, nguvu za mwili wake. Almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini aldha'if wa fi kullin khair, katika wote kuna khairi, huyu qawi na huyu dhaifu, lakini qawi ana khairi kubwa kuliko dhaifu kwa mambo kama haya. Kwa Uislamu si kitu dhaifu. Uislamu unaruhusu jambo hilo, bali ni lazima. Ni lazima mtu kuitetea nafsi yake, lazima kutetea heshima yake, kumtetea ahli yake, kuwatetea akhawati zake, ni jambo la lazima. Ndiyo.
Kuitetea mtu nafsi yake. Tumefahamu? Kwa tunatakiwa tujifundishe yale mambo ya karate, boxing nini, ndio. Inatakiwa. Na nitamwambia Abul Khattab aweke hapa darsa fulani, awafundishe wanafunzi wetu ile karate. Ndio self defense wanaita. Tumeelewa bwana? Ndio. Ili hawa wasio. Ndio maana Mtume sallam aliamrisha masahaba wafanye itibaa pale katika tawafu. Unajua itibaa, ile bega la kulia liwe wazi, wakijifunika zile ihram katika umra, katika umra pale, ili bega la kulia liwe wazi, ili makafiri waone nini? Misuli ile ya masahaba. Makafiri walikuwa wakisema watakuja hapa masahaba kufanya umra wamedhoofika kwa homa iliyo kule Madina. Makafiri walisema hivyo Makureishi. Mtume akaamrisha masahaba wafanye ile itibaa. Imekuwa ni sunna ila yaumil qiyama kwamba bega la kulia hapa liwe wazi ukijifunga ile ihramu ile ya kufanya umra. Umeelewa? Wakawacha wazi hapa. Masahaba wakaonesha hivi. Umeelewa? Kuonesha kuwa Uislamu ni kuwa, ni nguvu, sio udhaifu Uislamu. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwa Allah wa aduwwakum. Tumefahamu eh? Kwa hiyo tuwe tayari. Umenielewa? Tuwe tayari kufundishwa karate hapa na boxing na kila kitu kwa ajili ya kuzitetea nafsi zetu. Qala Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala, fa idha dafa'a dhalika biadna al-asbabi falhamdulillah, akitetea hayo kwa sababu ndogo tu, alhamdulillah. Ikiwa labda ana silaha ndogo tu ameitetea nafsi yake, alhamdulillah, inatosha. Wa in adda al-amru fi nihaya ila qatlihi fala ithma alayhi wal maqtulu fi an-nar. Lakini jambo lenyewe likipelekea hatimaye kupelekea kumuua yule mwizi au jambazi, huyo hana madhambi, alijitetea. Wal maqtulu fi nnar, na huyo aliyeuawa anakwenda motoni. Huyo aliyeua hana madhambi na aliyeuawa anakwenda motoni, huyo jambazi huyo. In qutila almu'tada alayhi fahuwa shahidun insha Allah, akiuawa huyu mwenye kufanyiwa uadui, huyu ni shahidi insha Allah. In qutila almu'tada alayhi fahuwa shahidun insha Allah, yani yakunu binafsihi qasidan wajha Allahi tabaraka wa taala, anakuwa katika nafsi yake anaukusudia uso wa Allah tabaraka wa taala, wa multaziman sharaa Allahi azza wa jalla, mwenye kujilazimisha sheria ya Allah azza wa jalla. Laisa mujarrad ad-difai an nafsi, si mujarrad ya kuitetea nafsi peke yake. Lianna al-a'mala binniyat, sababu amali zote zinazingatiwa kwa nia. Allahu abaha li wa ajaza li bal aujaba li ad-difaa an nafsi wa mali au ajaza li dhalik. Allah amenihalalishia, Allah amenijuzishia, bali amenilazimisha kuitetea nafsi yangu na kutetea mali yangu. Ajaza li, amenijuzishia hilo. Kwa ni jaiz mtu asitoe mali zake tu bure bure. Lakini watu wanavyopenda dunia, eh? Lakini tunapenda dunia sana. Ndio hili linalotuponza tukatoa mali zetu, sababu mtu unaogopa kufa, unaelewa? Unaogopa kufa, pamoja na kwamba tumeahidiwa shahada, lakini tunapenda dunia sana. Ndio maana ukiambiwa toa unatoa, toa unatoa. Sababu nini? Waogopa kufa, utakosa dunia. Dunia haina maana yote bwana, si ndio? Dunia haina maana yote. Kwa hii ni shahada, ahadi ya Mtume sallam Anayeuawa kwa kutetea dini yake, kwa kutetea nafsi yake, kwa kutetea mali yake, kwa kutetea ahli zake, huyu anakufa kifo cha shahidi. Qala falimamu Ahmadu bana hadhihi almas'alata ala hadhihi alahadith. Alimamu Ahmad amejengea masala haya kulingana na hadithi hizi. Wayaksidu anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam abaha qitalahu wa lam yubih qatlahu, anakusudia kwamba Mtume sallam amehalalisha kupigana na huyo jambazi na mkora anayetaka kuchukua mali yako, walam yubih qatlahu, hajahalalisha kumuua. Shar'a alqitala walam yashra' qatlahu, ni sunna kupigana naye, lakini Mtume hajaweka kwamba sunna kumuua, lakini ikipelekea lazima umuue, umuue. Pengine ana kisu, ana silaha, anataka kumaliza wewe, wewe muwahi ummalize yeye. Fa anta la tanwi qatlahu, wewe usinuie kumuua, innama tanwi mudafa'atahu, isipokuwa wewe unuie kumzuia asichukue mali yako. Fa in indafaa falhamdulillah, akizuilikana mwenyewe akawacha sasa kutaka kuchukua mali yako, falhamdulillah. Wa illam yandafi illa biqatlihi, lakini asiporudi nyuma isipokuwa kwa kumua, falhukmu ma qalahu ar-rasulu al-karimu alayhi salatu wassalam, hukumu ni hii aliyosema Mtume al-Karimu alayhi salatu wassalam, hadha al-mu'tadi fi an-nari idha qutila, huyu mwenye kufanya uadui atakwenda motoni idha qutila, akiuawa. Walmu'tada alayhi idha qutila shahid, na huyu mwenye kufanya uadui akiuawa yeye ni shahidi. Qala wa idha waqa asiran fi yadika au jarihan la taqdi alayhi, akianguka huyu ni mateka, yuko katika mikono yako, au ni mwenye kujeruhiwa, la taqdi alayhi, usimmalize. Unaelewa? Idha waqa asiran, akitokea kwamba huyu ni mateka, umemteka, umemfunga mikono, usimmalize ukamuua. Au jarihan, au amejeruhiwa, usimmalize ukamuua. Laisa laka haqqun an tajhaza alayhi au an tujhiza alayhi, wewe huna haki kummaliza ukamuua. Idha walla mudbiran laisa laka an tattabi'ahu, akikimbia wewe huna haki kumfuata, akikimbia mwache. Laisa laka an tattabi'ahu, huna haki kumfuata. Intaha sharruhu, shari yake imemalizika. Wa huwa almatlubu, na hilo ndio linalotakiwa, asiwe mshari tena. Imma bisukutihi sari'an jarihan, ima kwa kuanguka hali ya kuzimia au kwa kuanguka hali ya kujeruhiwa, usimmalize hapo. Wa imma bi an walla al-adbara hariban, na ima kwa kukimbia, kurudi nyuma hali ya kukimbia, fala tattabi'uhu, usimfuate. Wa idha saqata jarihan la tujhiz alayhi, akianguka hali ya kujeruhiwa usimmalize kwa kumuua. La yajuzu laka dhalik, hilo halifai kwako. Lianna hadha yakunu hinaidhin min aludwan, hili la kummaliza sasa itakuwa ni katika kumfanyia uadui. Liannaka umirta bimuqatalatihi walam tu'mar biqatlihi, wewe umeamrishwa kupigana naye kwa ajili ya kuitetea nafsi yako, hujaamrishwa kumuua. Mwanielewa? Liannaka umirta bimuqatalatihi walam tu'mar biqatlihi, wewe umeamrishwa kupigana naye kwa ajili ya kuitetea nafsi yako na mali yako, hujaamrishwa kumuua. Wa in waqa asiran fi yadika falaysa laka an taqtulahu au tuqima alayhi alhadda, ikitokea kwamba ni mwenye kutekwa huyo jambazi, umemteka, yuko katika mikono yako, falaisa laka an taqtulahu, haijuzu kwako kumuua, Au tuqima alayhi alhadda, au kumsimamishia haddi. Hapana, hiyo siyo haki yako. Tarfau sha'naha sha'na hadha alasiri ila ulati lumur, unatakiwa ulipeleke jambo lake, jambo la huyo aliyetekwa ulipeleke kwa viongozi wa nchi. Viongozi wao wana haki kumtekelezea haddi huyu. Wa humu alladhina yunafidhuna fihi hukma Allah, wao ndio wanaopitisha hukumu ya Allah kwa mtu huyu, au ma yuridun, au watafanya wanavyotaka. In khalafu, wakikhalifu hili, falmasuliyatu alaihim, ikiwa watakhalifu basi jukumu ni kwao viongozi hao, kama hawatamwadhibu watamwachilia. Falmasuliyatu alaihim, jukumu sasa litakuwa kwao, watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama.